Wakiongea na chombo hiki, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Ving'awe na Hazina walisema ya kwamba
Kwa majina anaitwa Frank Rogers Ngubesi, mkazi wa hapa hapa Ving'awe. Changamoto ya hili korongo letu kama unavyoliona, kulikuwa kuna mtaro kama unavyoona ulikuwa unafika mpaka pale chini. Lakini kuna kipindi tulifuata viongozi tukawaelekeza kuhusu changamoto ya hapa. Kweli wakaleta mawe, watu wa TASAF kuleta mawe, yale maji, mawe yakaja yakaenda na nani. Mwisho wa siku wakawa wanakuja tu viongozi, tunaambiwa watatengeneza. Ukiangalia nyumba hii hapa, kuna mtu alikuwa anakaa hapa, sasa hivi ndo kama hivi kashahama.
Ni mkazi wa hapa. Jina langu ni Lucy Daudi Kamili. Kwa hiyo kuanzia wakati huo changamoto kilipoanza cha maji yanatoka huko juu, wakasema tupige mfereji uende wapi? Korongoni. Baada ya kujenga hawakuweka lavu kule nani chini kule korongo kubwa kule. Kwa ile pale ile lavu ikaanza kuanguka kuanguka chini, unakula ukuta unakula ukuta mpaka ukafikia mahali hapa. Wakajitolea.
Erasto Teu ni mmojawapo mwathirika wa korongo hili la Shabani Robert. Kufuatana na mvua za mwaka huu, kwanza tumeathirika kutoka mwaka 1918, 18, 19, 20, 21. Sasa hivi ni miaka 9 toka tumepata matatizo ya korongo letu, na serikali ilikuwa imetuahidi kwa nini utekelezaji itashughulikia ili korongo mwanzo mwisho, kwa sababu ili korongo sasa hivi limeshoa watu wengi sana.
Omar Mustafa ni katibu mwenezi kata ya Ving'awe, anakiri kupokea changamoto hiyo kutoka wananchi na hatua alizochukua kama chama.
Na kwa majina naitwa Omari Mustafa Mkongwa, ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kiongozi wa chama, ni katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Ving'awe. Hapa karibuni tulipokea malalamiko ya wananchi yanayohusiana na mtaro wa pembezoni mwa barabara, kwa sababu ndio chenye serikali, na sisi viongozi wa chama kata ya Ving'awe tukapokea kushirikiana na Mheshimiwa Diwani Emmanuel Ndule, tukajaribu na sisi kuchukua yale mawazo, maoni na malalamiko ya wananchi kuyapeleka mbele.
Mimi kwa majina naitwa Rehema Yohana Kiemba, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ving'awe Mpwapwa, Dodoma. Swala la lile shimo, uharibifu wa mazingira pale soko dogo la Ving'awe, baada ya kupata taarifa kwamba lile, baada ya kufika pale na serikali ya kijiji tukazungukia yale maeneo, tukaona jinsi gani kwamba tunusuru janga lile la mmomonyoko wa udongo na kutunza mazingira.
Samahani kidogo.
Tukashauriana kwamba takiwa pale tupande miti, pia tuchimbie miti pale ambayo ni rafiki kwa kuzuia mmomonyoko wa udongo. Tunampa athari za kuharibu yale mazingira, kwamba anapoharibu mazingira matokeo yake kinachotokea, ndio maana maji yanatoka huku mlimani yanasababisha maafa huku hao watu wanaokuwa huko.